Alhamdulillah, zikipatikana fursa kama hizo tunayazungumza. Nilihudhuria katika ndoa moja na baada ya ndoa tu mara nyingi kunakuwa kuna nasaha zinahusu sana sana wanandoa wapya na wanandoa wengine. Katika ndoa moja nilipokuwa nikitoa nasaha nikazungumza kitu kimoja, sasa yale mazoea sasa, yaani baada tu ya kumaliza kuzungumza zikaanza kupazwa sauti, shehe unazungumza mimi kwangu haiwezekani. Nilikuwa nikielezea tu kwamba Mwenyezi Mungu ndoa amekusudia iwe vipi, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, upendo na huruma. Nikafafanua maana ya upendo na maana ya huruma. Huruma ni vipi? Umsaidie mke wako siku ametingwa na kazi nyingi, kuna kudeki sijui nyumba yote, kufua nguo, vyombo, mtoto anamsumbua, we umerudi labda ndio njaa inauma. Kuna tatizo gani ukaingia jikoni na vitu vyote vipo huko? Ukipika unapungua katika wanaume wako
Haupungui.
haupungui?
Haupungui hata kidogo.
Sasa watu wanasikiliza tu, nilipomaliza tu sasa mimi sipiki. Sasa nilioa nini? Yaani mtu hapo hapo kasimama, mimi sipiki. Napika mke wangu yupo. Pamoja na mazingira yote uliyoelezea kwamba ametingwa na kazi nyingi, mtoto anamsumbua, anamkorogea uji, kaacha kufua, kaacha vyombo, ndiye anamkorogea uji, na wewe umerudi unataka chakula. Sasa akupikie wewe, ampikie mtoto? Sasa mimi sipiki. Yaani mtu kakomaa kabisa, sipiki mimi. Hata chai tu sipiki. Yeye anafikiri kwamba ndio mwanaume kweli kweli kwa kufanya hivyo. Kumbe ndio dhaifu, eh? Wakiwa wawili tu anapika. Kuna watu wengine wakorofi. Anaweza akasema hivyo na kweli ndio anafanya hivyo. Ataacha shughuli zote. Apikiwe yeye. Kwa hiyo hajali hata mmonaye anavyolia mtu haimshughulishi.
Shekhe, pale mwanzoni umezungumza wakati ukianza umezungumzia umuhimu wa kuficha uchumba kuliko kutangaza ndoa, lakini pia kuna kauli moja wanasema iko sawa kwenye Qur'ani, wa amma bi ni'mat rabbika fahadith.
Uchumba. Fahadith na
Hapa kwenye kuficha hapa na hii kutangaza imekaeje katika muktadha huu?
wala aya hazipingani. Sheikh atukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema alizokupa Mola wako zielezee, zisimulie. Lakini tumesema kwamba hadithi zingine zinasema wasta'inu ala qada'i hawaijikum bi shay min alkitman, ni hadithi. Takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuyafikia malengo yenu kwa kuficha baadhi ya mambo. Kwa nini hadithi ikamalizia mwisho fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anaonewa wivu. Sasa je, hadithi inapingana na aya? Wala hadithi haipingani na aya. Yako baadhi ya mambo ambayo mtu anatakiwa uyafiche kwa sababu ya hasad, lakini yako mambo mengine ukiyatangaza ndivyo hasa inavyotakiwa. Ile neema aliyokupa Mola wako idhihirishe. Na hadithi nyingine pia vile vile inasema Mwenyezi Mungu anapomneemesha mja wake anataka aone athari ya neema yake, aione ile athari. Siku moja Imamu Abu Hanifa akiwa anatoa darsa msikitini, kaingia mtu mmoja, kamuona, lakini akaendelea na darsa yake. Kaona amevaa nguo sio nzuri, rafu rafu vile. Alipomaliza darsa, wakati wanatoka, akamshika bega, akamwambia nisubiri. Hakutaka kumwambia mbele za watu, watu wote wametoka. Akamwambia nenda pale nilipokuwa nimekaa pale wakati natoa darsa, chini ya mkeka pale kuna pesa nimeweka. Chukua zile pesa kanunue nguo, uvae nguo nzuri, upendeze kama watu wengine. Yule mtu alimgeukia, wewe vipi wewe? Unaniona hivi mimi nina pesa na kuzidi hata wewe. Mimi pesa ninazo. Sasa kama pesa unazo mbona uko katika hali kama hii? Mwenyezi Mungu akikuneemesha, akimneemesha mja wake aone ile athari ya neema zake. Ndio wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu amekuneemesha, kula vizuri, vaa vizuri, usijibanebane wakati neema ipo. Unajibana kama hauna, lakini unacho. Kwa nini ule usile vizuri? Kwa nini usivae vizuri? Ubaili sio sifa nzuri. Ndio makusudio ya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Ionekane athari ya neema ya Mola wako katika kula yako, vaa yako, ionekane. Ndio makusudio ya aya, wala haipingani na hadithi.
Na kuna jambo jingine nipenda kufahamu.
Na
Kuna mtu mwingine labda alikuwa ana mke ambaye anamfanyia fanyia vituko na nini, lakini kapata mwingine ambaye sasa amemfanya awe kama ana
yampata utulivu.
yeye apata utulivu. Hii nayo unaweza kusema au ufiche ili usinani wasikuibie, tuseme kwamba jamani, katika wake ambao nimewahi kuoa huyu au binti fulani
Wasikuibie mke. Ndio hapo tumesema kuna neema za kutangaza, neema zingine sio za kutangaza. Neema kama ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, wala sio utangaza. Unaenda kumtangazia mpaka bi mkubwa sasa. Unatengeneza ugomvi. Utapigwa na sufuria uambiwe urudi huko huko. Ndoa bila mahari kabisa hiyo haipo. Mahari ni lazima na kile kitu chochote kile. Tumeona hadithi iliyopita, yule bwana akaambiwa atafute kitu chochote, hata pete ya chuma tu. Alipokosa akaambiwa basi umehifadhi una sura ngapi? Akataja, akaambiwa mfundisha hata aya 20. Maana yake lazima kuwe na mahari. Tofauti tu mahari inaweza isitolewe hapo hapo, huyo bwana akawa hana mahari, ikafungishwa ndoa, ndoa ni sahihi. Na tutakuja kuona swala la mahari huko mbele kama litazungumzia tena hadithi. Ukioa katika sura kama hiyo, mahari hujalipa hata senti moja, akikukatalia unyumba ni haki yake, mpaka ulipe, mpaka ulipe
Japo kidogo sana.
japo kidogo. Na tutakuja kuona ni wakati gani mahari lazima itolewe. Ukipata tu nyumba, mahari lazima. Hadithi hii imesema kwamba ndoa iliyopita katika misingi kama hiyo ndoa ni batili, lakini mahari lazima. Kama alipata unyumba, mahari lazima. Wali ni hao niliowataja. Fasiki hiyo ni sifa kwamba yeye ni walii, lakini tabia yake, mwenendo wake si mzuri, na ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Inawezekana kabisa mtu mmoja mtaani anafahamika, huyu bwana yani yeye na pombe, pombe na yeye, mpaka imemwathiri, yani wakati wote anakuwa amelewa. Lakini unaweza kukuta na familia, ana mke na watoto, sasa ndio anaozesha binti. Kama yuko wali ambaye ana unafuu kuliko huyu, bora asimamie na wali mwingine. Ndio maana nikasema kuna wali namba moja baba, anafuatia babu, wanafuatia wengine. Kama mwenye nafasi yake ana sifa ambayo inampunguzia yeye kusimama kama wali, anapewa namba mbili. Mpaka siku ya ndoa ya binti yake mtu anakuja kalewa. Yaani ukiwatazama watu wanaona watu, mtu mmoja anamuona watu kama watu sita mbele yake. Anaweza akazungumza pale maneno ukajua kabisa huyu hayuko sawa kabisa. Shehe yuko hapo na kanzu yake na kofia yake, akamwelekea mtu mwingine, maana anavyoona anaona tofauti. Shehe anaona kasogea huku na huyu kasogea huku. Swali lake kwamba mwanamke aliwahi kuolewa zaidi ya mara tano. Aliolewa na mtu wa kwanza akafariki, akaja akaolewa na mwingine akafariki. Mwisho wa siku peponi wakutana wote walikuwa ni wema, mke mwema, waume wote watano wema. Anakuwa mke wa nani? Si ndio swali lako liko hivyo? Atachagua yeye. Ndipo swali kama kweli. Kaolewa, yeye ni mwema, mke wake mwema, mume wake mwema, katangulia, kaolewa na mtu mwingine tena. Wema watakutana peponi, mume na mke watakuwa ndoa yao itaendelea. Lakini sasa alishakuwa na ndoa mbili au zaidi ya mbili na wote wema wamekutana peponi, hiari ni ya kwake. Na peponi, mambo ya peponi tofauti kabisa. Wanazana ma fi qulubihim ikhwanan. Mwenyezi Mungu atatoa katika mioyo yetu zile mambo ya chuki chuki nini, watu watakuwa ndugu wote. Na atapewa kwa kuwa watu wako peponi, atalipwa na Mwenyezi Mungu mpaka ataridhika. Maana inaweza kuja hoja, mume huyu anamtaka na huyu anamtaka. Peponi hakuko hivyo. Watu watakuwa ni ndugu.
au
Ni jambo la kawaida, swala la kimaumbile, wala si swala la kupanga au kwamba najizuia nakomaa. Si swala la kusema unajizuia nakomaa, ni swala la kimaumbile. Umefiwa na mtu wako wa karibu, kulia ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna dhambi katika kulia, wala hakuna dhambi kwa nini hukulia.
Wala kwamba huyo amelia sana ndio anapata thawabu. Ni swala la kimaumbile, linakwenda na hisia. Yule mtu kakugusa vipi? Anaweza kufiwa mtu na mtu wa karibu na asilie, na akafiwa na mtu mwingine akalia. Amekugusa vipi tu yule mtu? Kwa hiyo ni swala la kimaumbile tu, halina dhambi katika kulia. Unalia unasema nini hapo sasa ndio unaweza kuingia katika makosa. Ukilia ukamwombea dua ni jambo la kawaida. Nafikiri nimeeleweka sheikh.
Nielewe.
Ni siku tatu, la azaa fawqa thalath. Maombolezo ni siku tatu basi. Yaani usimpe mtu pole ya msiba, msiba toka wamezika ni siku ya 10 sasa. Maana yake ndio imekusudiwa hivyo. Usiomboleze kwa kumpa mtu pole, msiba wenyewe ni wa mwaka jana. Unampa pole leo, una mwezi. Maana ni kuendelea kumkumbusha kitu ambacho yeye mwenyewe anatafuta namna ya kusahau. Ndio makusudio yake.
Sasa hivi kwenye jamii sasa hivi, sasa yeye mwenyewe ameweka kabisa, ameweka matenti, anasema hapa siku miezi 3, na watu wanakuja wamekaa pale, wanakaa wanakula, wamekaa.
Miezi mitatu au mambo ya mila sasa, mila na utamaduni. Na kweli kuna watu msiba hauishi siku moja. Jamaa zetu wa Mbeya kule Nyakyusa, msiba unaweza kuchukua hata miezi hiyo unayosema mitatu. Akifika mtu kutoka alikuwa mbali huko, msiba unaanza upya. Unaweza kudhani una msiba mwingine, kumbe ndio ule ule.
Na wanaitana.
Yeye wanaita. Kwa kumalizia, ulitaja mwanamke. Mwanamke ndio amekatazwa asifanye azazi zaidi ya siku tatu isipokuwa kama kafiwa na mumewe. Akifiwa na mumewe maana yake ana miezi 4 na siku 10.
Sawa. Nilikuwa nataka kujua hukumu ya mavazi. Umeona mama zetu na wengine kwamba akifariki mumewe wanaveshwa nguo nyeupe mpaka zile siku zitimie.
Nguo ya rangi fulani.
Sasa hukumu ya Uislamu hapo ikoje? Na muda gani, kwa mfano labda kama ni mtumishi wa serikalini, linamwekaje hili jambo kwenye swala zima la mavazi kama haya?
Mavazi, hakuna mavazi maalum katika sheria ya Kiislamu. Na ndio maana unakuta mavazi yanatofautiana. Umesema nguo nyeupe, ukienda sehemu nyingine nguo nyeusi, mwingine nguo nyekundu. Kwa hiyo kuonyesha ni swala la kimila kabisa. Mila na tamaduni, wala sio la dini. Maana dini ingeelekeza hata rangi ya nguo iwe rangi gani ili watu wasitofautiane. Lakini hii tofauti ya rangi kwamba huku msiba si tunavaa nguo nyeupe, sehemu zingine wanavaa nguo nyeusi, wengine wanavaa nguo nyekundu. Maana kama rangi nyeusi ni rangi ya msiba msiba.
Wanatoa nywele zote.
Kuna kunyoa nywele zote. Kuna mwingine hata kitandani halali, analala chini. Mwezi mzima analala chini.
Yaani nimeona
Hayo yote ni mambo ya mila, mila na tamaduni. Lipo swala moja tu la kisheria kwa mwanamke ambaye kafiwa na mume. Yeye ana kitu kinaitwa hidad. Hidad maana yake ni ana muda wa siku kadhaa hatakiwi kujipamba. Kujipamba, lakini kwa maana ya kuoga nini anaoga kama kawaida. Wengine sasa wamepitiliza mpaka wanasema hizo siku miezi 4 na siku 10 hata kuoga asioge. Miezi 4 na siku 10 mtu haogi. Mtihani. Hicho kikwapa hicho kinatengeneza kabisa dawa ya mbu. Miezi 4 na siku 10 mtu hajaoga. Sasa mambo yamezidishwa tu. Anakaa ndani hakuna kutoka, na akitoka akiongea anaongea sauti ya chini.
Asiseme kwa sauti ya juu.
Asema kwa sauti ya juu, yote hayapo. Hizo siku miezi 4 na siku 10 maana ni za maombolezo. Huyo haposwi wala haolewi katika kipindi hicho. Lakini shughuli zake zingine anafanya kama kawaida.
kama biashara afanye.
Anafanya biashara zake. Mwingine biashara zake ndio kula yake hapo sasa. Sasa watu wanaweza kumwekea masharti hayo magumu afu asimtazame kabisa. Mama mmoja naye alifiwa na mume. Siku ya tatu akaonekana na jembe lake anaenda shambani. Watu wakamwambia, una siku tatu tu umezika mumeo, leo unaenda shambani, kulikoni? Mtume akamwambia mwacheni. Aende akapalilie mitende yake, ikizaa vizuri atatoa zaka. Miezi 4 na siku 10 maana yake ndio eda yake.
Haoposi wala haolewi katika kipindi hiki, lakini mambo mengine anafanya kama kawaida. Kwa hiyo na shughuli zake za kuendesha maisha yake anaendelea nazo. Sio iko hata kuoga hakuna. She, miezi minne mtu haogi. Naam.
Inaruhusiwa kuzuru makaburi ambayo sio yasiokuwa sio watu ambao sio Waislamu.
Inaruhusiwa kuzuru makaburi ya wasiokuwa Waislamu. Swali. Kuzuru makaburi inaruhusiwa. Na hadithi iliyoelezea kuzuru makaburi haikutofautisha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hadithi imesema tu kwanza, nilikukatazeni kuzuru makaburi, lakini sasa mwendeni mkayazuru kwa sababu yanakumbusha. Na inawezekana sawa, ulikuwa una kawaida unazuru makaburi, unakwenda upande wa Waislamu na unaombea dua. Sehemu nyingine watu wengine, unaweza ikatokea katika utafutaji au ndio ajira yako ukahamishiwa sehemu hiyo ambayo sasa Waislamu ukajikuta ni wewe na familia yako tu. Sijui unanielewa? Ukajikuta ni wewe na familia yako ndio Waislamu. Kuna mtu anapangiwa kituo cha kazi kama ni mtumishi, yani anajikuta yeye na familia yake ndio Waislamu, ima wa kwanza ndio Waislamu pekee katika eneo hilo. Sasa kama ilikuwa ziara makaburi kwa lengo la kujikumbusha, utajikuta katika eneo kama hilo ukienda kuzuru makaburi si Waislamu. Lakini lengo linabaki pale pale kwamba ni kukukumbusha kwamba ipo siku ya siku na mimi nitaondoka. Kama kuna watu wako hao wamelala hapa, walikuwa na mambo chungu mzima. Kuna watu walikuwa na nafasi zao kijamii, kuna watu walikuwa na wafanyabiashara, kuna watu walikuwa viongozi, lakini wako pale wametulia. Ndio ukumbusho unaopata kupitia makaburi. Wakati mwingine maisha yanatusahaulisha, yani tunasahau kabisa kama kuna kufa. Bwana mmoja anaelezea kwamba alikuwa anasafiri, ametoka Dar es Salaam, amepita Morogoro kusalimia, anakuja Iringa. Alipita Morogoro kusalimia ndugu pale, sasa akawa na haraka. Bwana mmoja ambaye anafahamia ni shehe, akamwambia bwana subiri kidogo. Sasa hapana, nina haraka nakwenda. Wakambembeleza sana abaki pale endelee kutoa mawaidha nini, akasema ana haraka. Bwana mmoja sana, naomba twende sehemu moja. Akamchukua katika gari yake akampeleka makaburini. Akamwambia wote walikuwa na haraka. Alimpa hoja moja nzito sana. Yule bwana alibadilisha ratiba, akaamua kubaki. Kwa kumpeleka tu makaburini, haijalishi alikuwa ni Waislamu wala sio Waislamu, makaburi yanakumbusha. Nafikiri imeeleweka. Hadithi haijaweka kaidi kwamba lazima yawe ya Waislamu au sio Waislamu. Waislamu maana yake kuna kitu cha ziada utaombea na dua. Wasiokuwa na Waislamu hutawaombea dua. Lakini ile kwamba makaburi yanakumbusha, hata wale ambao sio Waislamu utawaidhika.